Ni matembezi ya hiari ya kilomita 6 yaliyopita katika mitaa mbalimbali ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, yakiongozwa na Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, akiambatana na viongozi kadhaa wa nchi. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 27 ya vifo vyote nchini vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza, jambo linalomfanya makamu wa rais kuwaagiza wakuu wa mikoa na wilaya nchi nzima kuratibu na kusimamia matembezi ya hiari kila Jumamosi ya pili ya mwezi. Lakini ni kwa kiasi gani serikali imejipanga kupambana na magonjwa haya?
Kwanza kwa kujenga jengo jipya katika taasisi ya saratani Ocean Road. Jengine tunaongeza majengo ya huduma ya saratani kwenye hospitali za Bugando mkoani Mwanza, lakini pia uwepo wa taasisi ya Jakaya Kikwete ni hatua za serikali katika kukabiliana na matatizo ya moyo.
Pombe, sigara, vyakula visivyo na mpangilio pamoja na kuto kufanya mazoezi ndiyo vyanzo vikubwa vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ambapo takwimu si nzuri kwa wingi wa magonjwa hayo nchini.
Watanzania 100, Watanzania 26 ni wanene kupita kiasi, na asilimia 26 ya Watanzania wana lehemu nyingi mwilini, yaani raised cholesterol. Asilimia 39 ya Watanzania wana mafuta mengi mwilini. Asilimia 9.1 ya Watanzania wana kisukari na asilimia 25.9 ya Watanzania wana shinikizo la damu.
Rais mstaafu wa awamu ya pili ni mfano wa kuigwa kwa ufanyaji wa mazoezi kulinganisha na umri wake, na hapa anatoa hofu kwa Watanzania kuhusu umuhimu wa mazoezi.
Hakuna dawa kubwa zaidi katika maisha ya wanadamu kama kuwa na kawaida ya kufanya mazoezi akiweza kila siku. Mimi nafanya kilomita 5 kila asubuhi na napanda baskeli ya ndani ile kwa nusu saa kila siku.
Wadau walioshiriki katika kampeni hii wanaizungumziaje?
Kwa hiyo kwa mazoezi, uzinduzi uliofanyika leo nadhani ni hatua muhimu sana kwa serikali kuhimiza swala la mazoezi katika maisha ya kawaida ya Mtanzania.
Endelea kuisupport Wizara ya Afya na wizara zingine zote katika ajenda nzima ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya kuipeleka nchi hii katika viwanda, katika nchi ya unaitegemea katika uchumi wa kati.
Afya yangu mtaji wangu, nafanya mazoezi kulinda afya yangu. Kampeni ya Afya Yako Ndiyo Mtaji Wako imezinduliwa rasmi kwenye viwanja vya Leaders Club hapa jijini Dar es Salaam, ambapo watu wamepata fursa ya kuweza kupima yale magonjwa yasiyoambukiza, kwani kwa asilimia kubwa yameonekana ndiyo yanaongoza kwa vifo kuliko magonjwa ya kuambukiza. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.